Msongo unazeesha. Namba 2, usikie hapa vizuri, kula vibaya. Kula vibaya kunazeesha. Nikisema kula vibaya namaanisha nini? Vyakula vibaya, pombe, sawa sawa, vyakula vya viwandani, nimesemaje? Vinazeesha haraka. Ndio sababu nikauliza mara ya mwisho umekula mkate lini? Wala usije ukajiona kwamba eti ni umaskini, ni fahari. Ule mkate hauna kazi. Nadhani ni huku pia nimeona, niliona pia, niliwahi kutembelea Ruaha ile ya kwenda Ruaha National Park. Niliwahi kupita hiyo njia pia, na huku pia nimeona kuna kitu kinanishangaza nikipita huku sana, ambacho nyie ambao mmenisikiliza, ngoja niwaseme msije mkakirudia. Unakaa kwenye nchi nzuri kiasi hiki, yenye matunda kiasi hiki, unakwenda kununua juisi ya kopo. Ni akili hiyo? Eti wanaona ni ujanja kushika kakopo kajuisi ya embe, anaona huo ndio ujanja, ndio ukisasa. Anapiga kidogo, anachia nusu nusu ili watu waone. Na kama kuna eneo lina utajiri wa maembe nyonyo hapa, sijui mnayahitaji yenyewe, ni hivyo hivyo vile vidogo vile vya nimeviona vimejaa, viko hapa. Sasa una vile pale, kwa nini uanze kununua majuisi? Eti mi wa kisasa, anaenda dukani kabisa, naomba juisi yani ya embe. Yani bora tu tuifungue tukumwagie, tukwambie nenda kachukue embe pale. Sielewi. Hayo mavyakula ni mabaya, yanazeesha hayo. Lakini kingine ambacho kinachangia kuzeesha ni kukaa tu. Watu wanaofanya kazi maofisini wanaongoza kwa kuzeeka haraka. Maana ni kompyuta tu, iko tu hapo. Alafu wanapata pia athari ya ubongo. Wanaofuatilia kwenye YouTube nimefundisha kwamba mojawapo ya vitu ambavyo vinasaidia ubongo wako uwe smart, uwe na akili nzuri, ufanye kazi vizuri, uwe na kumbukumbu nzuri, ni mtiririko wa damu kwenye ubongo. Na ili damu itiririke vizuri kwenye ubongo katika maeneo yote, mojawapo ya njia ya kutiririsha damu ni mazoezi. Kwetu huku kijijini hatusemi mazoezi, tunasema mojawapo ni kufanya kazi. Maana lile jembe unavyolipiga, nimekuta kuna watu wanalima kwa ng'ombe hapa, lakini nimekuta kuna watu ambao wanalima kwa jembe la mkono. Ile unapopiga namna hii, unapoendelea kupiga namna hii, unajua miguu yako inafanya kazi kwa sababu misuli inafanya kazi, maana sawa sawa, Si uko makini ili usianguke. Kwa hiyo misuli inafanya, mikono nayo inafanya nini? Kazi. Misuli ya tumbo nayo inafanya huku nako, maana inacheza, inafanya kazi. Wakati huo na ubongo nao unafanya kazi, maana unaangalia usije ukadondoshea jembe kwenye mguu. Haleluya. Wakulima wabarikiwe kabisa. Kwa hata kama una trekta, lakini wakati mwingine jizoeze kutumia jembe la nini? La mkono. Ni sehemu yako ya mazoezi. Kazi sio laana, kazi ni baraka. Kazi ina faida kwa ubongo. Napunguza sauti yangu kidogo. Nendeni mkafanye huu uchunguzi ninaokwenda kuwaambieni sasa hivi, mtanipa majibu. Viongozi wakubwa sasa hivi wa serikali ambao unawafahamu, idadi kubwa ni watoto waliozaliwa vijijini kwenye mazingira haya. Nendeni mkawachunguze nyumbani kwao. Kwa nini haya mazingira haya, haya maisha haya yanafanya watoto wanakuwa na nini? Akili. Kimbia kimbia hii, wanakimbia, unakatuma dukani. Dukani kwenyewe ni kule. Sijajua wakati huu mtanisaidia, lakini wakati mimi ninakuwa tulikuwa na magari ya matairi. Tairi la gari linakatwa, unatoa kanani hapo, kwa hiyo unatuma sema naenda na pikipiki yangu. Na huku mnafanya hicho kitu? Au mmeacha siku hizi? Tena sterling yenyewe tulikuwa tunakata sisi ni kapande ka mti kenye V. Ndio unasukumizia namna hii. Na huku mnafanya hivyo, Unakimbia, umetumwa kitu dukani. Unafika kule unaleta. Wa sasa hivi watoto Unamwambia kitu amesahau dakika hii hii, mpaka inabidi aanze kukariri. Unga robo kibiriti, unga robo kibiriti. Huku anatembea anaenda dukani, unga robo kibiriti, mpaka anafika anachanganya kibiriti robo unga. Ubongo umefanya nini? Umechanganya mafaili. Shida kabisa. Sikiliza, kazi nimesema ni kwa ajili ya faida ya mwili wetu, lakini kazi inaongeza kipato. Haleluya. Nimeongea na wenzenu huko au wa kijiji kile kule, na nyie pia ninawaambia hili. Kule sijui panaitwaje pasta, tulipokuwa jana bwana, Ugenza. Tulikuwa Ugenza jana. Nimewaambia watu wa Ugenza, hivi ni akili gani kulima mahindi kwa wingi kibiashara ambayo unapata pesa kidogo, unaacha kulima mazao ya biashara? Na nyie niwaulizeni swali, mnalima mahindi nyie kwa wingi eh? Msiogope, tunasaidiana sasa. Si ni mahindi ndio zao la biashara hapa? Gunia moja shilingi ngapi? 50,000. Wenzenu kule wanasema 35 kama sijakosea.
35, maana tunaposema 50,000 ni hayo maloba ya debe 10. Sasa wastani wa gunia ni debe 7. Ndio 35, hata kuku si 35 hiyo hiyo.
Ah. Kwa hiyo gunia ni 35. Ndio hiyo hiyo. Haya. Alafu maharage gunia moja
300,000 ni 210,000 kwa gunia.
210,000 kwa gunia. Kwa hiyo mtu mwenye gunia moja la mahindi ana kiasi gani? 30 na ngapi? Mtu mwenye gunia moja la maharage ana laki ngapi? Mwenye akili hapo ni nani? Tunaanza kuelewana sasa. Yaani ifikie hatua na wewe ujiongeze, useme mahindi nitalima kwa ajili ya chakula, saizi ya kutosha familia yangu mwaka mzima au msimu, lakini maharage ni kwa ajili ya biashara. Tunaanza kuamka usingizini sasa. Wenzenu nimewaambia hivi, kuna tofauti ya kufanya kazi kwa nguvu na kufanya kazi kwa bidii. Yaani mjinga, ngoja niseme hivi, mpumbavu anafanya kazi kwa nguvu. Mpumbavu anafanya kazi kwa, lakini mwenye hekima anafanya kazi kwa bidii. Uko bize, nguvu mingi, uzalishaji zero. Hapa kuna fursa nyingi nimeziona hapa. Yaani hata vijana hakuna haja ya kukimbilia ajira hao walioko hapa. Ajira iko hapa ardhini, inatosha. Ila tu kuna kitu ambacho bado mimi nitapishana na hao wengine kidogo. Hii, sikiliza hii. Nimesikia huku mnatumia sana mbolea za viwandani. Labda huku hapana, ila kule pekee. Hapa mnatumia mbolea sana?
Ni wastani, ni kidogo.
Ni kidogo sana eh? Wale kule ndio wanatumia zaidi. Kiukweli na nyie mpone, msianze kukimbilia huko. Ardhi yenu mtaiharibu. Tafuta kwa nini virutubisho kwenye ardhi vimepungua ili tuviongeze kwa njia ya asili. Mna ng'ombe, si ndio hivyo eh? Kuna haya mamimea yako hapa mengi kabisa tu, hayo mabua bua hayo yacheni yaozee shambani. Ukaweza kuvuna maharage ukaanza kuya sisi kule Upareni tunaita kupiga, na nyinyi mnaita hivyo hivyo. Ehe. Ukayapigia pale pale shambani kwako, pale pale, usipeleke nyumbani, pigia pale pale shambani kwako, alafu yale mauchafu yasambaze kwenye shamba lako, acha yaozee humo. Umetengeneza mbolea. Lakini acheni kulima shamba bila kulipumzisha. Limetoka zao hili unabandika hili, limetoka hili unabandika hili. Ifikie hatua ardhi yako uiache. Kwenye Biblia, huo ni mwongozo wa Biblia kabisa. Kwenye Biblia walikuwa wanalima ardhi kwa muda wa miaka 6. Miaka 6 ikiisha hawagusi.
Mwaka mzima wa saba wanaacha shamba litengeneze rutuba. Ilikuwa inaitwa sabato ya mwaka wa saba. Sisi ukibandua hii umeweka hii, tangu bibi mpaka mjukuu hapo hapo. Shamba lingekuwa linaweza kuongea lingesema mniache jamani. Haya, sikia hii. Kazi inakupa nguvu ya kuunga mkono kazi ya Mungu. Haleluya. Hey. Fungua kitabu cha Mathayo sura 28 fungu la 18 mpaka la 20. Yule bwana ambaye anasoma yuko wapi leo? Ile aliye ndio, soma. Mathayo sura ya 28 fungu la 18 hadi la 20.
Anasema Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Ndio.
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hadi ukamilifu, hata ukamilifu wa dahari.
Rudia tena kidogo hapo. Taratibu taratibu.
Nianze.
Anza mwanzo hapo nilipokuambia.
Yesu akaja akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi.
Ndio.
Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Enendeni. Ukiambiwa wewe sasa hivi hapa utoke hapa uende Dodoma kuhubiri Injili, unatumia ungo? Naongea na watu au na binadamu? Unatumia ungo? Unatumia ufagio? Unatumia nini? Kwa hiyo ukiwa na kazi, una kipato, na kazi ya Mungu inafanya nini? Inasonga mbele. Lakini kitu cha ajabu ambacho hata mimi yani sielewi. Mna habari kwamba Yesu naye alikuwa anapewa hela akiwa duniani? Mnijibu kama hamjui mseme hatujui. Kama mnajua semeni. Mna habari kwamba Yesu naye alikuwa anapewa hela wakati anahubiri hapa duniani? Mlikuwa hamjui? Nikiwapa ushahidi mtanipa nini? Wanasema mnipe mji. Haya, yule aliyesoma asimame. Luka 8 fungu la 3. Au anzia fungu la kwanza mpaka la 3 tupate picha yote. Nataka uone jinsi kazi inavyotegemeza kazi ya Mungu. Yaani wewe ukifanya kazi unapata kipato na kile kipato kinategemeza kazi ya Mungu. Hata Yesu akiwa duniani kuna watu ambao walikuwa wanampa hela. Hebu halo, njoo. Hilo somo ni zito kabisa. Nataka usome ukiwa hapa. Simamia hapa hivi. Kule kwenye TV nao wakuone. Wajue tuna vijana smart.
Anasema ikawa baada ya hayo alikuwa akizunguka zunguka katika miji na vijiji,
Sikiliza hapo. Ikawa baada ya hayo, katika miji na jamani, na mimi hapa niko mjini au niko vijijini? Kwa hiyo na mimi nazunguka katika miji na kama Yesu.
akihubiri na kutangaza habari njema ya ufalme wa Mungu.
Ndio.
Na wale thenashara walikuwa pamoja naye,
Wale thenashara walikuwa pamoja. Thenashara ni wale 12 walikuwa pamoja na Yesu. Ndio.
na wanawake kadhaa wa kadha.
Sikilizeni tena hapo. Yaani kando ya wale thenashara wale kulikuwa na kina nani tena? Wangapi?
Hata idadi haijulikani, ila tunatajiwa wachache tu. Ndio?
Ambao walikuwa na pepo wabaya.
Ndio.
Na magonjwa wakaponywa.
Ndio.
Nao ni Mariamu aitwaye Magdalena,
Maria Magdalena,
aliyetokwa na pepo saba,
Jamani, alitokwa na pepo wangapi? 7.
Na Yohana mkewe Kuza, wakili wake Herode.
Mmesikia hiyo jamani? Huyo mwanamke mwingine jina lake anaitwa nani? Yohana. Ni nani huyo? Yohana. Mke wa nani? Mmechemsha. Turudie tena, rudia tena. Rudia fungu la 3.
Na Yohana mkewe Kuza.
Yohana mke wa nani? Kuza alikuwa ni nani?
Wakili wake Herode.
Wakili wake nani? Herode alikuwa ni nani? Gavana. Sasa huyu ni wakili wa gavana. Kama huyo Kuza ni wakili wa gavana, gavana ndiye ambaye anashikilia eneo lile lote, ni wa mkuu wa mkoa. Ina maana ana nini? Naongea na watu wana binadamu. Huyu jamani, Kuza si ndio wakili wa gavana? Ina maana analipwa mshahara, ana nini? Alafu huyu mwanamke ndiye yuko na Yesu hapa sasa hivi. Kwa kama huyu wakili ana hela, mkewe naye pia ana nini? Na huyu mwanamke huyu yuko na Yesu. Najua kuna mtu ananitazama sema, mbona hapa hatuoni kama alikuwa anampa Yesu hela? Endelea.
Na Susana.
Na Susana,
Na wengine wengi.
Na wengine wangapi? Wengi,
Waliokuwa wakimhudumia kwa mali zao.
Walikuwa wanamhudumia kwa nini? Kumbe watu tangu zamani walikuwa wanamuunga Yesu mkono kwa mali. Sasa wewe kama ufanyi kazi, utaunga mkono kweli kazi ya Mungu kwa mali zako? Maana zenyewe huna. Haleluya. Kazi ni kitu muhimu sana katika maisha. Kazi inakufanya usiwe tegemezi, uwe unajitegemea we mwenyewe. Hakuna kitu kibaya kama kula chakula cha shikamoo mama, shikamoo mjomba, shikamoo shangazi, habari ya kwako. Yaani mkiwa mmekaa mnaangalia mpira na shangazi yako, hata kama ile timu yake huiungi mkono, inabidi unge mkono, maana bila hivyo utakosa chakula cha mchana. Kwa hiyo inabidi ushangilie tu. Kazi inakupa uwezo wa kujitegemea. Haleluya. Sasa nimalizie kwa ile ambayo nilisema mwanzoni. Nalimalizia kwa maandiko. Hakuna mtu atakayeomba baraka ambaye atabarikiwa bila kuwa na kazi. Lazima kuwe na kitu ambacho Mungu akiangalia anasema nitambarikia mtu huyu kupitia kitu hiki. Kama hicho kitu hakipo, usije ukaomba maombi ya baraka, maana hutapata. Zaidi sana unaweza ukapigwa upele. Kwa sababu Mungu anabariki ambao wanafanya kazi. Kitabu cha Torati sura 28. Sura 28. Torati sura 28, soma fungu la kwanza mpaka nitakapokuambia basi.
Anasema,
Ndio.
itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kuitunza kufanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya dunia, ya duniani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupa usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako.
Rudia tena Bwana.
Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako.
Jamani, baraka zinakuja baada ya kufanya nini? Rudia tena ndugu yangu hapo.
Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako.
Baraka zinakuja pale ambapo umesikia sauti ya Bwana Mungu. Na kuisikia sauti ya Bwana Mungu mojawapo ni kwamba fanyeni kazi. Sasa kaa ndugu yangu sasa. Sikiliza yafuatayo. Sikiliza.
Uvivu ni laana. Nimesemaje? Nimesemaje? Uvivu ni laana kabisa. Yaani mtu ambaye ni mvivu anajilaani, amelaaniwa, bora aache. Na mimi nawasomea mafungu haya ili ndugu yangu naye apate muda wa kuandika. Ngoja mimi niwasomee. Moja, andika Mithali 6:6. Mithali 6:6. Anasema, ewe mvivu, mwendee chungu, zitafakari njia zake ukapate hekima. Yaani mvivu anaambiwa kama umeshindwa kujifunza kwa binadamu wenzako, nenda kajifunze kwa wadudu. Maana shida iko hivi, hapa ndipo tena watu wanitazame hapa, nataka niliseme hili. Kama huwezi kujifunza kwa binadamu wenzako, kajifunze kwa nani? Kwa wadudu, chungu, siafu, wako busy na kazi. Kwa nini? Watu ukiwaambia angalia mwenzako amefanikiwa, anasema amekuwa Freemason huyo. Iko hivi, ngoja niwaambieni. Sio kila mtu aliyefanikiwa alimpigia magoti shetani. Hata Mungu anafanikisha pia. Haleluya. Haleluya. Hata Mungu anafanya nini? Anafanikisha. Haya. Mithali 6:9. Mithali 6:9. Ewe mvivu, utalala hata lini? Utaondoka lini katika usingizi wako? Yaani mtu ambaye ni mvivu hataki kuamka kitandani. Wewe tuamke, yuko tu hapo ni. Anasema ewe mvivu, ewe mvivu, utalala hata lini? Utaondoka lini katika usingizi wako? Andika Mithali 10:26. Hapana, Mithali 12:24. Umeandika hiyo tayari nikusomee? Mkono wa mwenye bidii utatawala, bali mvivu atalipishwa kodi. Hey, mmeisikia hiyo? Mmeisikia vizuri? Mkono wa mtu ambaye ni mwenye bidii, yeye atafanya nini? Lakini mvivu, unajua maana kulipishwa kodi? Yaani wenzako watakutumikisha vibarua vibarua, watakutuma kanichotee maji. Anasema atalipishwa kodi. Sikia hii. Yaani Biblia ina maneno mazito kabisa. Mithali 19 fungu la 24. Kuna mvivu grade 1, mvivu daraja la kwanza ameandikwa kwenye hii kitabu hapa. Yaani uvivu nao una madaraja. Ila huyu ambaye tunamsoma leo sasa hivi hapa ni mvivu daraja la ngapi? La kwanza kabisa. Anasema hivi. Nimesema Mithali 19 fungu la ngapi? Anasema hivi, mtu mvivu hutia mkono wake sahanini, ila hataki hata kupeleka kinywani. Mvivu daraja la ngapi? La kwanza. Yaani yeye wewe bwana kula, sema nisaidie kupeleka mdomoni. Mvivu daraja la kwanza. Ai. Hey. Haya. Sikiliza hii tena nikwambie, ili kila mmoja anajitathmini, Ananisikiliza anajitathmini mwenyewe kwamba hivi nipo kwenye kundi gani. Sikiliza sifa nyingine ya mvivu hii hapa. Watu wavivu hao. Mithali 22 fungu la 13. Andika tu mimi nakusomea. Mtu mvivu husema simba yuko nje, nitauawa katika njia kuu. Umesikia eh? Mvivu kila wakati kwambia tukafanye kazi tutaingia hasara. Ukimwambia anzisha duka, sema wataniibia. Yaani kila siku ana sababu. Mvivu kila siku ana sababu. Twende shamba, jua kali. Mvivu huyo kila siku ana visingizio. Sikiliza.
Mithali 26:14. Hii ndio nayo inaniacha hoi. Watoto waisikilize vizuri na watu wengine walioko hapa. Sikiliza, anasema hivi: kama vile mlango ugeukavyo katika bawaba zake, kadhalika na mtu mvivu katika kitanda chake. Si mlango wetu huu hapa. Unaondoka hapo. Kazi ni mvivu sasa. Bwana, amka twende. Amka tukafanye kazi. Bado bado kidogo. Bwana, muda umeenda. Dakika 0. Hafanyi chochote. Na usikie hii uliyoko hapa. Hutafanikiwa katika maisha kama unaogopa kuanza kufanya vitu vya maendeleo. Huwezi kufanikiwa. Na hakuna mtu aliyefanikiwa ambaye alianza na kufanikiwa siku hiyo hiyo. Mafanikio ni hatua kwa hatua. Na usije ukaogopa unapokosea au unaposhindwa mahali fulani. Hapana. Mafanikio ni mkusanyiko wa kushindwa kwingi ulikojifunza na ukatengeneza majibu. Haleluya. Ukiona watu wanajua kwamba hizi tairi za magari zinafaa kutengenezea ndala, ni kwa sababu walichomwa na miiba. Mwisho akawaza, hivi nifanyeje? Sasa kata tairi. Wenzenu nimewaambia na nyie nawaambia, Mungu hajaumba viti. Mungu hajaumba meza. Mungu hajaumba stuli. Mungu hajaumba kabati. Ila Mungu aliumba miti ili utumie akili kutengeneza viti, ili utumie akili kutengeneza meza, ili utumie akili kutengeneza mbao za kuwezekea. Mungu haleti hizi mbao, hizi haziji. Mungu amekutengenezea miti ambayo huwezi kuitengeneza ili wewe ukatengeneze mbao. Haleluya. Hasa unashangaa mtu yuko hapo anaomba, Baba katika jina la Yesu nishushie mbao za kuwezekea. Baba hafanyi hiyo biashara. Wavivu washindwe kwa jina la Yesu. Chapa kazi. Tulikuwa na msemo uliopita, hapa kazi tu. Sasa hivi tuna msemo mpya, kazi inafanya nini? Sikiliza Mithali 26 fungu la 16. Mtu mvivu ni mwenye hekima machoni pake kuliko watu 7 wawezao kutoa sababu. Mmeisikia? Mtu mvivu ni mwenye hekima machoni pake mwenyewe. Jamani, ngoja. Mmeelewa maana yake? Nafunga hii, nataka tuiongee vizuri. Mmeelewa maana yake? Kama hamjaelewa sema hapana. Yaani mtu mvivu hata umshauri kitu gani, anajua kila kitu. Anajua kulima tikiti kwenye karatasi. Mwambie bwana, biashara tikiti inalipa. Nakwambia eka moja inatoa matikiti kadhaa. Utatumia mtaji wa kiasi kadhaa. Baada ya hapo utavuna kiasi kadhaa. Mwambie yahamishe kwenye karatasi, yaweke kwenye ardhi sasa. Jamani, mnisamee, naondoka kesho. Mvivu anajua kila kitu. Mwambie tulime vitunguu. We ukiwa na robo. Sasa shida yake ni hii, kila mwaka ana mahesabu. Hakuna mwaka ambao anakuambia bwana, ile karatasi nilikuwa nakuonyesha, twende ukaone eka zangu hizi hapa. Hakuna. Umesikia anasema anawazidi mpaka watu 7. Umesikia hii sentensi ambao wanaweza kutoa sababu? Anawazidi wote. Maana ukimbana sasa, ndugu yangu, mwaka jana ulituambia hadithi hii hii ya tikiti, sijui zinaleta hivi na hivi, umefanyaje? Anakuambia mwaka jana nilisoma ramani Nikaona msimu wa mvua sio rafiki, kwa hiyo nikaona nijipange upya. Haya baba, umejipanga? Nimejipanga. Mwaka huu kuna eneo eka hizi. Sasa najua unasema mchungaji, tufanyeje? Ni hivi, acha stori za mdomoni, ingiza kwenye vitendo. Kama unajua kulima vitunguu, unajua kulima nyanya, ingiza kwenye vitendo. Kupiga stori ni uvivu. Mimi natokea Dodoma, sehemu kame, japo kuna maji ya kuchimba chini, lakini nilivyokuja hapa kwenu nimeshangaa kuna mito iko hapo inatiririka maji kila siku. Nimeangalia baadhi ya pembezoni tu mwa mto hapo hakuna hata nyanya. Nimekuta wamelima wachache. Haya, tuache hiyo habari ya nyanya. Sijaona, sijui mtanisaidia kama hiki kinachosema labda nimekosea mahali, niko tayari kurekebishwa. Hapa si mnakula samaki? Hamli samaki nyie? Sijaona hata mtu mwenye bwawa la samaki hapa pembezoni tu hapa afuge samaki hapa. Na maji ni rahisi tu, wala hutakuwa umeharibu maji. Yanaingia kwenye bwawa lako, unaweka sehemu ya kutokea, yanatoka narudi kwenye nini? Kwenye mto. Huyo mtu angekuwa tajiri, lakini mahesabu ya kwenye karatasi wako vizuri kabisa. Twende ingiza kwenye vitendo, hakuna. Mvivu. Wavivu wanapenda kucheza usolo au drafti au pool au nini tena ile nyingine huku inachezwa? Hiyo pulupulu hiyo. Nini? Gulugulu inakuwaje hiyo? Za mashine hizo. Wavivu hao hawataki kufanya kazi, anataka hela za dezo. Kwamba ikienda tu hivyo na kamari. Fanya kazi. Bwana awabariki sana. Kuna mtu ana swali aniulize sasa.
Baba yetu mwema, asante kwa sababu ya mchana huu wa leo wenye furaha na kupendeza sana. Watoto wako tunapokuja mbele zako tukiwa tunahitaji baraka tele utumwagie katika shughuli zetu za mikono ambazo tunazifanya. Tunapoweka akili zetu katika utendaji, Mungu wa mbinguni ukabariki sana. Tunayo mashamba makubwa, tunavyo viwanda, tunazo kazi ambazo tunazifanya. Mungu wa mbinguni kazifanye kuwa baraka tele tunapoendelea kuwahudumia jamii yetu.
Amen.
Tunapoendelea kuwahudumia marafiki, ndugu na jamaa, tufanye kuwa baraka sisi kwanza. Zaidi ya yote tuongezee maarifa na ubunifu katika mashamba yetu, katika vilimo, katika kazi ambazo tunazifanya, ili kwamba ziwe za kupendeza, hatimaye jina lako likatukuzwa kupitia shughuli zetu.
Amen.
Baba mwema, tufanye tunyenyekee chini ya mbawa zako tunapoendelea kujifunza mchana wa leo. Jina lako likawe pamoja nasi. Mbariki na mchungaji ambaye anaendelea kutoa hizi semina hapa kwetu, katika jina la Yesu Mwokozi wetu, amina.
Amen.